Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi hii ya pekee kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa upendo mkuu kabisa ametupa nafasi tena ya kukutana mahali hapa katika nyumba ya Mungu kwa mkutano mkubwa wa mahubiri makuu ya satellite yanayosambaa hapa Kenya, East Africa na duniani kote. Wakaribishe wasikilizaji wetu, watazamaji wetu popote mlipo. Bwana awabariki sana mnapoendelea kusikiliza mahubiri haya. Kwa kweli binafsi nafurahi kwa sababu ni sehemu ya utume wa Mungu kuwafikia watu wengi kwa njia hii ya Hope Channel Kenya. Mungu awabariki watumishi wa Hope Channel, aibariki Union, aibariki Conference na Field kwa ujumla, jinsi mnavyoratibu mikutano hii, lakini akubariki wewe mtazamaji na msikilizaji popote ulipo. Neema ya Bwana iendelee kuwa pamoja nawe. Jioni ya leo tunakwenda kwenye mada mahususi kabisa, namna ya kurudi nyumbani. Tunarudije nyumbani katika mchanganyiko wa sasa wa mafundisho? Tunarudije nyumbani na tutapataje kutambua njia ya kurudi nyumbani? Si muda mrefu tumekuwa na fundisho maalum kabisa la familia. Familia inarudije nyumbani? Mama anarudije? Kijana anarudije? Anapoambiwa oe, anaona mwanaume mwingine naye anamtamani, anarudije nyumbani mtu wa namna hii? Ndiyo itakuwa hoja kubwa. Yesu anasema nyumbani mwa Baba yangu, katika Yohana 14 fungu la 2, mna makao mengi, kama sivyo nangaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali, na nikisha waandalia mahali, anasema basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Anatupa hakikisho kwamba nyumbani kuna makao ya kutosha na anatusubiri. Anasema niendako, katika fungu la 4 na la 5 Yohana 14, anasema niendako njia mwaijua. Tomaso akamwambia, sisi hatujui njia, hatujui endako, nasi twajuaje njia? Analeta hoja kwamba aendako hawapajui, watajuaje njia kama hawajui anakokwenda? Ndipo Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu aji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo tuna hakikisho. Tuanze na nini sasa? Bila shaka tunaanza na namna ya kusoma ramani tuliyopewa katika safari ya kurudi nyumbani. Maana huwezi ukarudi nyumbani bila ramani, bila map. Tumekabidhiwa ramani, lakini lazima tujue namna ya kuisoma ili tufike salama. Namna ya kusoma ramani ya kwenda nyumbani, vinatakiwa vitu viwili vikubwa ambavyo Yesu Kristo, Yesu Almasihi, anataka tupite. Mambo makubwa mawili leo nayatambulisha kwenu. Yesu anataka tutumie akili, tutumie hekima kusoma ramani ambayo ametupa.
Akili na hekima katika kuyajua maneno ya Yesu Kristo ndiyo itakuwa salama yetu, na tutapata kujua na kufika salama. Matumizi ya akili, matumizi ya hekima katika kuyajua maneno ya Yesu na jinsi itumikavyo katika kazi ya kufafanua na kuyaelewa maandiko matakatifu ambayo ndiyo ramani tuliyo nayo ya kutufikisha nyumbani. Akili, hekima. Leo tutakwenda na mambo mawili tu: akili, hekima. Nijenge msingi kwanza wa namna ya kusoma ramani tuliyopewa. Tutatumia mambo mawili. Yesu mwenyewe amekwisha sema katika Mathayo 15 fungu la 14 mpaka 16, anasema waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza mwenzake, wote wawili wataanguka shimoni. Kuna kipofu hapa hajui kusoma ramani, na anayesomewa ni kipofu. Wote wawili wataanguka shimoni. Na neno linasema, basi Petro akajibu katika fungu la 16 akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa nyinyi hamna akili, mmeshindwa kusoma ramani. Petro, umeshindwa. Na ndiyo maana kwa kuwa bado hawajapata akili sahihi za kuyatambua maneno ya Yesu, Biblia inasema kile Yesu alichofanya kwao mara moja katika Luka 24 na fungu la 45, maandiko yanasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akafungua akili zao ili wasome ramani na waweze kufika, maana wamesema huendako hatukujui na tutapataje kujua njia? Na Yesu akafungua akili zao ili wapate kujua maandiko, wafike wakiwa salama. Maandiko lazima yasomwe kwa akili na hekima. Watu wengi wanasema Mungu ana uwezo, Mungu ana nguvu, Mungu ni muumbaji. Wanasema kweli, ila wanasahau ya kuwa pia Mungu ana akili na ameumba kwa akili, na aliyowaumba wanatakiwa kumwabudu kwa akili. Nimesema nini? Mungu ana akili, ameumba kwa akili. Aliyowaumba anataka watumie akili kwenye kumwabudu na kumtambua huyo Mungu wa kweli, wasije wakaabudu miungu. Akili kazini, na ni kanuni yake kwamba Bwana wetu, soma katika Zaburi 147 na fungu la 5. Ndugu mtazamaji, angalia fungu linavyosema, Bwana wetu ni mkuu na ni mwingi wa nguvu, Akili zake hazina mpaka. Akili zake. Kwa hiyo hatuabudu Mungu mpumbavu. Tunaabudu Mungu mwenye akili, aliyeumba kwa akili, na viumbe wana akili, na wamwabudu kwa akili. Leo dunia ina watu wanaomwabudu Mungu bila akili. Katika Isaya 40 na fungu la 28 tumezoea maneno hayo. Anasema, je, wewe ukujua, ukusikia, yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, azimii wala achoki, akili zake hazichunguziki. Kwamba huyu tunayemwabudu ana akili. Mambo ya msingi haya. Na katika Mithali 3 na fungu la 19 anasema, kwa hekima Bwana aliweka misingi ya nchi, kwa akili zake alizifanya mbingu imara. Haleluya! Kwa akili zake alizifanya mbingu imara. Nilikuwa namsikiliza mwalimu wa kaya na familia, anasema sasa mtu akiwa chini huku anawezaje akatembea tena kwenye dunia na yuko chini, tunategemea aanguke? Ni kwa sababu aliyemuumba ana akili na amefanya mambo kwa akili, na uwezi ukaanguka. Maana huyo aliyetuumba akiamua tu kidogo kubadilisha utaratibu, dunia tunaihama. Baba wengi nyumbani wakirudi nyumbani na wana watoto wale wadogo wachanga, wanawarusha juu, wanawarusha juu, wanawabeba tena. Sasa Mungu akibadili mambo, alafu mkawarusha hapa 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 tulipo hapa Kizingo, hapa Mombasa, kila baba kwenye familia akarusha mtoto, alafu mtoto akaenda Jubura, kilio kila sehemu. Ili Mungu awe Mungu, mnawarusha wanarudi mikononi. Ndio maana nakuwa Mungu. Na Mungu akikupa nafasi ya kuchukua nafasi yake, na wewe ni kijana na akakwambia kachukue mchumba, hutaoa. Maana mchumba ukimchukua tu, kwa kuwa wewe ni Mungu, utajua kila kitu. Atakupiga mara ngapi? Unasema huyu atakayenipiga hapana. Ukichumbia mwingine unamjua kila kitu. Unaona kwenye miaka yenu 10 mtakayokaa, miaka ile tu juma la kwanza ataoga siku zote. Unasema huyu haogi. Unaona mwingine atapata ajali, atakuwa na kirema na hutaki kirema, unasema huyu hapana. Kwa hiyo tangu Januari mpaka Desemba unachagua. Ili uoe unabidi usiwe Mungu. Kwa hiyo wanaume wote tuliooa sio Mungu, na wanawake wote walioolewa sio Mungu. Ndio maana tunakaa pamoja. Kaa na familia itaendelea. Tunakaa pamoja kwa sababu sio Mungu. Katika Mathayo 22 na fungu la 37, Bwana anapenda tumwabudu kwa akili. Yesu akijibu swali la Farisayo akasema, 22 Mathayo fungu la 37, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote. Bila kuwa na akili Mungu haabudiwi. Lazima aabudiwe kwa akili, kwa akili zako zote. Na hakuna kitu tunachokifanya bila kutumia akili. Kila kitu tunatumia akili, na Mungu anataka akili zetu zote ziingie katika kazi ya kumwabudu. Na ndiyo maana katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10:31 anasema, basi mulapo, munywapo, mtendapo neno lolote, Fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Maana nataka akili ziwe kazini, ndipo tutakuwa salama. Iwe kunywa, iwe kula, iwe kucheza, iwe kusoma, iwe kuimba, iwe kujenga, iwe kuomba, anataka akili ziwe kazini. Akili ndio msingi wa kuisoma Biblia na kuielewa. Na katika mahubiri haya Yesu anataka tutumie akili kufahamu maneno yake vizuri, ili tupate kumtambua na kumwabudu Mungu wa kweli wa pekee na mtume sahihi aliyemtuma kuyaleta hayo maneno. Taka tubague, na ndiyo maana tunataka kutumia akili. Mungu anataka taratibu zote za ibada yetu ya kumwabudu yeye tumwabudu kwa kifurushi cha akili. Yaani hii mitandao ya simu ina vifurushi. Sijajua hapa Safaricom wana nini, lakini wana vifurushi. You buy bundle. Kwa hiyo bando la kusoma Biblia lazima liwe kwenye kifurushi kimeandikwa akili. Kichukua bando tofauti utatoka kwenye Biblia umechanganyikiwa. Lazima kifurushi cha kusoma Biblia na kujifunza ile ramani ya kwenda mbinguni kiwe ni kifurushi ambacho kinaitwa bando akili. Alafu ndipo utasoma na kuelewa. Iwe ni kuomba. Wakorinto wa kwanza 14:11 anasema imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Sawa, ni wewe ni wa kiroho, tunataka na akili ziwe kazini, akili zifanye kazi, akili zifanye kazi. Ndio maana kurudi nyumbani lazima ujue kusoma ramani, na kama ni kuimba kama kwa zinavyoimba hapa, hiyo B yake 14 wa Korinto 15 nasema nitaimba kwa roho, nitaimba kwa akili pia. Lazima kifurushi cha kumwabudu Mungu kiwe kinatumia akili. Hata kama ni kuongea, kunena, lazima akili ziwe kazini. Wakorinto wa kwanza 14 na fungu la 19 nasema, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu ili nipate kuwafundisha wengine. Sema haleluya hilo. Fundisha kwa nini? Akili. Sio kufundisha tu mambo ambayo yapo. Kwa hiyo akili zipi? Hizi ni akili zinazotolewa na Mungu kwa ajili ya kufahamu mapenzi ya Mungu. Zipo akili katika kifurushi hiki cha akili. Anataka tuongeze jambo la pili, hekima. Hekima. Kwa hiyo zipo akili na hekima zenye mianzo miwili, two sources. Source moja, mwanzo mmoja ni Mungu mwenyewe, mwanzo mwingine wa akili ni shetani mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukasoma kama shetani na ukasoma Biblia kama Mungu anavyotaka. Katika kanisa langu moja kulikuwa na binti, kijana akaenda akamwambia maneno yale mabaya. Binti akamwambia, wewe acha ujinga. Kijana akamuona ni wa kiroho, anasoma sana Biblia, anajifunza. Basi kijana naye akaenda akachukua Biblia ili amsomee kama shetani. Akaja na Biblia yake ameibeba, alafu mkono ameweka kwenye mafungu, ameweka mkono, akasema kuna mafungu hujayasoma. Akasema mafungu gani? Akamsomea Wakorinto, msinyimane. Umeona hapa, rudia.
Binti akarudia, msinyimane, rudia, msinyimane, rudia, nakwambia rudia, hujawahi kusoma, msinyimane. Akarudia mpaka likajaa kwenye akili zake. Akamwambia, sio ninyima bure, imeandikwa msinyimane. Kijana akafunga Biblia. Kusoma kama shetani. Kwa hiyo kuna sosi mbili za kusoma. Unataka mwisho wa kisa, endelea kuwa kwenye mikutano yetu. Kwa hiyo akili zako, akili hizo ambazo zinatoka kwa shetani zimeharibika na hazifai kwa mambo ya Mungu. Zimepotoka, hazimjui Mungu, zinamkana, zinamfanyia fedhuli na dhihaka. Na akili hizo haziwezi kufahamu maneno ya Mungu. Na malengo ya maneno ya Yesu imekuwa kutupa akili halisi za kumjua Mungu wa kweli. Katika Yohana wa kwanza sura ya 5 na fungu la 20. Yohana wa kwanza sura ya 5 fungu la 20, maandiko yanasema dhahiri, nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Kwamba moja ya lengo la Yesu kutupa akili ni tumjue Mungu wa kweli. Katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya 2 na fungu la 7, maandiko yanasema, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana ametupa akili katika mambo yote. Haleluya! Mambo yote akili. Ndio maana tunafundisha ndoa hapa na kaa na familia, ili muwe na akili za ndoa mnazoingia. Sio baba analia na mama analia. Mama analia sema hatuna mboga, hatuna mboga. Baba anasema hatuna mboga, hakuna mboga. Hela sina, tutapata. Huyo baba chapa viboko. Baba analia, mama analia, wataishia wapi? Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na akili. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na fungu la 34, anasema tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Nimenena hayo niwafedheheshe. Tumia akili ili tumjue Mungu wa kweli. Na nasema maneno haya kwa marafiki zangu hapa Kizingo, lakini nazungumza na kila mwananchi wa Kenya na kila mtu anayempenda Mungu, awe Mkristo au Muislamu. Maana ni katika Ukristo leo kuna mchanganyiko mwingi wa kumjua Mungu. Tunataka kurudi katika njia Bwana anayotaka, akili na hekima. Na Biblia inasisitiza mambo hayo mawili katika jitihada ya kumjua Mungu. Na ndiyo maana Kutoka 36 fungu la kwanza, wanapojenga vyombo vya hekalu, maandiko yanasema basi Bezaleli na Oholiabu wakatenda kazi, na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili, ambaye Bwana amemtia akili na hekima ili ajue kuifanya kazi hiyo yote wa utumishi wa mahali patakatifu. Vyombo vile, zile structure zilikuwa zinahitaji akili na hekima. Huwezi ukachukua mtu asiye na akili na hekima alafu mwambie atengeneze makerubi, atengeneze patakatifu, atengeneze sanduku la agano. Wapi na wapi mtu ana akili? Bwana anataka ibada ya akili. Tumejisahau kazi ya moyo wa akili na hekima. Na ndio maana Ufunuo 13:18 anasema hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili Aihesabu hesabu ya mnyama huyo? Mambo makubwa mawili, akili, hekima. Akili, hekima, ndipo tutapasua na kwenda kwenye njia ya kurudi nyumbani. Bila hayo utaishia kusema yasiyokuwepo. Katika Ufunuo 17:9 anasema hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo. Sizungumzi unabii, ninatafuta tu kwamba ili tujue unabii tunahitaji moja, akili; mbili, hekima, ili tuwe salama. Kwa hiyo akili na hekima zina sosi mbili. Sosi ya kwanza kabisa ambayo iko duniani, chanzo cha kwanza katika Yakobo 1:13 anasema, nani aliye na hekima? Nani aliye na ufahamu, understanding, akili kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Nani? Na utajuaje una hekima? Kuna hekima ya shetani. Anasema katika fungu la 14 mpaka 16, lakini mkiwa na wivu na uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ishukayo kutoka juu, bali ni ya shetani, ni ya dunia, ni tabia ya kibinadamu na shetani. Na hapo palipo na wivu na ugomvi, ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Kwa hiyo hekima ya shetani ina bando. Bando lake ni wivu, ni uchungu, ni ugomvi, ni mafarakano, ni matendo mabaya. Hilo bando liko kwenye hekima ya shetani. Halafu kuna hekima na akili za Mungu. Katika fungu la 17 anasema, lakini hekima itokayo juu kwanza safi, tena ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema, matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Kumbe hekima ya Mungu bando lake kwanza safi, mbili ya amani, tatu ya upole, nne inasikiliza what others say, wanasemaje wengine. Imejaa rehema, imejaa matunda mema, haina fitina, haina unafiki, inafanya mambo yote kwa amani. Hilo ni bando la hekima na akili inayotoka kwa Mungu, na hapo ndipo tutayajua maneno ya Mungu. Na ndio maana unaweza ukaona iwe ni makanisa, iwe ni misikiti, watu wanagombana kwa sababu kilicho ndani sio akili zitokazo kwa Mungu. Sasa hii hekima inayotoka kwa Mungu ni nini hasa? Hii hekima ambayo inatoka kwa Mungu ni nini hasa? Maana dunia inamjua Suleimani alikuwa na hekima nyingi, na Yesu anasema dhahiri katika Mathayo 12 na fungu 42 kwamba Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kwa kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili aisikie hekima ya Suleimani, na hapa yupo mkuu kuliko Suleimani. Kwa hiyo hekima ya Yesu ni juu ya hekima ya Suleimani. Na kwa hiyo Suleimani katika Mithali 8 anatutambulisha hekima ni nani. Kianza na fungu la kwanza mpaka la 4 anafanya personification ya hekima. Anasema, je, hekima ali ufahamu, akili haitoi sauti? Alafu katika lile fungu la 5 anasema, enyi wajinga fahamuni werevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa kufahamu. Sikieni, maana nitasema yaliyo mazuri na kufumbua midomo yangu, na kutakuwa na maadili. Maana kinywa changu kitasema kweli, Na uovu ni chukizo kwa midomo yangu. Hasa hekima ambayo Sulemani anamtambulisha katika fungu la 8, anasema maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi. Yote umwelea yule afahamuye, yote uelekea mbele yao waliopata maarifa. Pokea mafundisho yangu, wala si fedha, maarifa kuliko dhahabu, maana hekima ni bora kuliko marijani. Kwa hiyo anasema hekima hii tuipokee, maana yenyewe ndiyo itakuwa njia ya kutufikisha nyumbani. Hekima ni nani? Katika fungu la 12 anasema mimi hekima nimefanya welevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Kwa hiyo hekima ametoka kuwa wa kufikirika, amekuwa nafsi, amechagua welevu kuwa kao lake. Hekima ni nani huyo? Katika fungu la 22 anasema Bwana alikuwa nami, yani hekima alikuwa nami mwanzo wa njia zake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia, wakati visipokuwa vilindi nalizaliwa. Hekima ikazaliwa, hekima akazaliwa. Anasema kabla ya vilima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa, alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ambayo baadaye atafinyanga mtu. Anasema alipothibitisha mbingu nalikuwepo, alipopiga dunia duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipotia bahari mpaka wake kwamba usiasi amri yake, alipoagiza misingi ya nchi, ndipo nalikuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Hekima anahama kuwa maarifa tu, kumbe hekima ni nafsi, ni person. Na anasema alizaliwa zamani, alikuwepo uumbaji unapofanyika, yeye ndiye mikono yake iliumba. Huyo ndiye ambaye katika safari hii hatatufikisha. Huyo ndiye ambaye atatupeleka na tutafika. Huyo hekima anayeshiriki uumbaji, huyo hekima ambaye mwanadamu ni kazi ya mikono yake, huyo hekima ambaye amekuwepo na Mungu tokea milele, ndiye Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na Yesu katika sura ya 14 ya Yohana anasema mwenyewe hekima, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Haleluya! Huyo ndiye anataka kutusimamia na atupeleke wapi? Nyumbani. Huyo ndiye anatupeleka nyumbani. Huyo ndiye anatupeleka nyumbani. Huyo ndiye anatupeleka nyumbani. Ndiye ambaye maandiko yanasema katika Waefeso 2:10, kwa maana tu kazi ya mikono yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali yalitengenezwa ili tuenende kwa hayo. Huyo ndio hekima ambaye anataka kuturejesha. Atatupa uwezo wa kuwa na matendo mema ambayo tumeyapoteza tukahama nyumbani. Tunarudi, maana yeye ndiye kweli, njia na uzima, na ataturejesha nyumbani salama. Huyo hekima ndiye aliyekuwa anatuma manabii. Tunakwenda hatua ndefu zaidi. Soma Luka 11 na fungu la 49.
Anasema kwa sababu hiyo hekima, sikiliza, 11 Luka fungu la 49, anasema kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, sikiliza, hekima ya Mungu ilisema, tazama nitatuma kwao manabii na mitume, na watawaua baadhi yao na kuwafukuza. Kumbe hekima ndiye aliyetuma manabii na mitume wakaja kwetu ili waturudishe nyumbani, lakini tukawafukuza. Anasema hekima ya Mungu alisema. Yesu mwenyewe anathibitisha maneno hayo katika Mathayo 23 na fungu la 34. Angalia hapo. Anasema kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii. Haleluya. Huko hekima ya Mungu ilisema natuma manabii. Hapa anathibitisha, anasema I, Jesus, I am the one who sends the prophets. Mimi ndimi natuma manabii. Anasema angalia, angalia 23 Mathayo 34. Kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii wenye hekima na waandishi, na wengine wao nyinyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Kwa hivyo ije juu yenu haki yote, haki iliyomwagika juu ya nchi, damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu ya Abili huyo mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Yesu anasema hao manabii waliokuja kwenu niliwatuma mimi, niliwatuma mimi. Tuthibitishe, Musa alikuwa nabii, nani alimtuma? Soma Mathayo 5 fungu la 45 mpaka 47. Yesu anasema msidhani kwamba nitawashitaki kwa Baba. Yuko anayewashitaki ndiye Musa mnayemtumaini nyinyi. Kwa maana kama mungalimwamini Musa, mungaliniamini na mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Hizo habari alizokuwa naandika ni zangu. Nini ye mtuma? Ni mimi. Nani ambaye Yesu hakumtuma? Ndiyo maana hao Ibrahimu katika Yohana 8:56 mpaka 58 anasema Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata miaka 50 umemwona Ibrahim? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Nani alimtuma Ibrahimu? Yesu Kristo. Ndiye hekima ya Mungu na ndiye ametuma manabii na mitume. Tuhitimisheje sasa tunapokwenda kwenye hii njia ili tufike, na tutafika. Sina visa, nina Biblia, nina neno la Mungu. Ukitegemea visa havipo. Nina Biblia, neno la Mungu, na ramani hii tutafika salama. Napenda nikutangazie ndugu mtazamaji na msikilizaji, popote ulipo, bila kujali uko kaunti gani hapa Kenya, lakini amini ya kwamba utafika salama na Bwana Yesu atakufikisha. Tazama katika Wakolosai 2 fungu la 23 na 24. Hekima hii ni nini? Maandiko yanasema fungu la pili na la tatu, ili wafarijiwe mioyo yao wakifungamanishwa katika upendo, Wapate utajiri wote wa kufahamu moja kwa hakika, wapate kujua namna gani kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Haleluya! Huyo ndiye kiongozi wa njia. Na katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza 24-25 anasema basi sisi tunamhubiri Kristo aliyesurubiwa, kwa Wayahudi kikwazo, kwa Wayunani upuzi, bali kwao waitwao, ambao Yesu amesema njooni kwangu mlemewao na kusumbuka na mizigo, njia ni hii. Anasema bali kwao waitwao Wayahudi na kwa Wayunani, Kristo ni nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Huyo ndiye hekima, huyo ndiye akili. Ndiyo maana atakupa akili, atakupa hekima, maana ndiyo sosi ya kila kitu. Huwa naona watu wanaomba, nadhani ndugu mtazamaji, msikilizaji, unaona watu wanataja viongozi wakubwa wa dini, anasema fulani, alafu anasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake. Unajua maana yake? Yesu anasema amani nitoayo mimi hakuna awezaye kuitoa. Ulimwengu unatoa amani yake. Kwa hiyo amani kwa kifupi ni Yesu Kristo mwenyewe. Maana katika Biblia ukisoma 9 Isaya 6:9 anamuita mfalme wa amani, kwamba ile amani ina haba, it is harboring in him. Yeye ndiye anatoa amani ya kweli. Kwa ukiona mtu anasema mtume fulani amani iwe juu yake, maana yake Yesu. Hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Amani iwe juu yake, anasema bila kujua. Maana yake mwenye kuleta amani ni mmoja tu, naye ni Yesu Kristo. Ndiyo hekima, ndiyo akili ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika maandiko Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza fungu la 30 anasema kwa kuwa katika yeye nyinyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa, sikiliza, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu. Haleluya! Yeye Yesu ndiyo hekima itokayo kwa Mungu. Na ndio maana yeye anasema aliye naye mwana aingie hukumuni. Njia anaijua na tutafika. Anasema aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Ndio maana anatamka, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu aji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yeye ndiye daraja, yeye peke yake ndiye hekima ya kweli, ndiyo hekima ya kweli, hekima ya kuzijua kauli za Yesu na maandiko matakatifu ni mpaka Yesu mwenyewe akufunulie. Ndio maana anasema 11 Mathayo 27, nimepewa vyote na Baba yangu, hakuna amjuae mwana ila Baba, na hakuna amjuae Baba Ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Haleluya. Anawauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani? Petro anajibu kwa niaba yao, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu anamwambia haya maneno haya sio mwili na nyama, haya kutoka kwako, haya kutoka kwako, yametoka kwa Baba yangu, ndiye amekufunulia. Leo kama ni nia yako, akufunulie, akufunulie leo. Tengeneza moyo wako tayari. Tumeanza tayari safari hii. Ilikuwa ni namna ya kwenda kuisoma ile ramani ya kutufikisha mbinguni, ile ramani ya kutufikisha mbinguni. Nilikuwa tunafanya namna gani usome compass, dira, ili usikosee njia, maana kuna safari ya kutembea, usikosee. Na naamini ya kwamba ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, uko tayari. Mwambie Yesu asante kwa sababu umenifunulia, niko tayari kuanza safari. Na mahali ulipo, katika runinga yako, televisheni yako, katika redio yako, mahali ulipo, tutakapokwenda kufanya maombi na ukisikia sauti ya Mungu imekuja kwako na umefanya maamuzi bila kujali uko wapi, tafuta tu kanisa la Waadventista wa Sabato mahali lilipo. Na hapa Kizingo tutakuwa na wito mfupi ambao ndani yake watu wanafanya maamuzi makubwa. Fanya maamuzi, maana tutakuwa na ubatizo mkubwa kwenye kituo hiki. Na Bwana akubariki, na Bwana akutie moyo, na Bwana asimame na wewe, na umchague leo, maana ndiye hekima, na anasema ametupa akili za kumtambua yeye, katika jina la Yesu. Amina.